Mtazamaji, nilipokuwa shule, hiyo ni miaka 10 baadaye, wakati nilikuwa high school, last 10 11 years, nilikuwa nasoma literature ama Kizungu. Kitabu kilikuwa kinaitwa Betrayal in the City. Kwa hicho kitabu kuna msemo ulikuwa unasema, "When the madness of an entire nation disturbs a solitary mind, it is not enough to say that the man is mad." Kwa huu msemo tulikuwa tunasoma, hii ni quote ilikuwa katika kitabu cha Betrayal in the City. Kwa wenye walisoma hiyo miaka tulikuwa tunasoma high school. Hiki kitabu kilikuwa kinaongea about uongozi in a certain nation, ama vile uongozi unateketezwa na serikali. So katika kile kitabu kilikuwa na watu wengi sana, kulikuwa na akina Musese, akina Muriri, akina Kabito, akina polisi. So kulikuwa na watu wengi sana katika hicho kitabu, but kulifika mahali kakuwa you can't express yourself kwa hiyo nchi. So hiki kitabu kilikuwa kimeandikwa na mtu anaitwa Francis Imbuga, and I come to see the reality that we learned when we were in school that time. Mimi nilikuwa nasoma kitabu tu, but I didn't knew that we will get into the same situation that I used to read it in the Betrayal in the City. Jana yale mambo ambayo yameweza kutendeka huko OLKALOU ni mambo ya kusikitisha sana. Na mtazamaji, na kuambianga kaa na mimi katika video nikianza kutoka mwanzo mpaka mwisho, na wengi wetu hatukaangi. So, na kuomba mimi huwa naongea ama huwa napeana habari hizi, si kuongea tu, and it is not a content. Hii napeananga hapa ni mafundisho ambayo ya kutusaidia sisi na kuweza kutupanua mafikira yetu. Ukiweza kuangalia kwa last video yenye nilituma lastly, niliweza kuongelea mambo ya OLKALOU. Nikauliza hivi, kwa nini Rigathi Gachagua aliweza kumwambia Irungu Kangata wa Linda Mwananchi asikanyange OLKALOU? Nikauliza swali moja na nikasema mnijibu kwa comment section. Hata wewe nasemanga msikizaji, kaa na mimi mpaka mwisho wa kanda ama wa video kama hii, tuweze kufundishana na uweze kuelewa zaidi. Usikuwe ni mtu wa kuenda hapa dakika 2 unatoka, sababu utaweza kupata ile muhimu na ile mafundisho tuko nayo ndani. So ni kwa nini aliambia Kangata asiende OLKALOU, lakini hakuwataja kina Sifuna na akina Babu Owino na akina Orengo ambao pia ni wa Linda Mwananchi? Alimwambia Kangata usikanyange OLKALOU na Linda Mwananchi.
We have left it to Senator Methu and Wanjiku Muhia and the local people to do their politics. And I want to tell my brother Irungu Kangata, I heard him saying that he wants to come with the Mwananchi to OLKALOU. We don't need you there for DCP unless you are coming to campaign for another party. If you want to come and campaign for UDA, please go ahead. If you want to come and campaign for Jubilee, go ahead, or any other party. But DCP, ours is a local campaign. We don't want confusion in OLKALOU. The campaign has gone on for 3 months. Irungu Kangata has never been OLKALOU. He does not understand OLKALOU. He doesn't understand the issues. He doesn't understand the narrative. He cannot come and bring Linda Mwananchi there to campaign the last day without knowing what the issues.
Ni kwa nini aliambia Kangata asiende OLKALOU, lakini hakuwataja kina Sifuna na akina Babu Owino na akina Orengo ambao pia ni wa Linda Mwananchi? Alimwambia Kangata usikanyange OLKALOU na Linda Mwananchi. Ukisema unakuja kuombea kura sisi DCP, labda kama unakuja kuombea another political party. Why? Na nikauliza hivi kwa hiyo video, rudi ufuatilie hiyo video mpaka mwisho utasikia. Nikauliza nini hii unaweza kuwa Gachagua anajua imefichwa fiche, lakini hataki kusema. Unajua mimi niliogopa Gachagua sababu Gachagua he has very high intelligent. Ako na intelligent kubwa sana na tena ako na I, ako na NIS. So mimi Gachagua sichezangi na yeye na maneno yake. Na ukisikia Gachagua akikwambia acha hiyo kitu, tafadhali wacha hiyo maneno. Unipende ama usinipende, I'm telling you the truth. Nasema hivi ni kwa nini?
Jana akina Irungu Kangata wakiwa OLKALOU, driver wake aliweza kushutiwa, na wakati alishutiwa, kwanza kulikuwa na mvutano mahali hapo, walikuwa kwa uwanja, driver wa Irungu Kangata akaweza kushutiwa. So aliposhutiwa, watu waka announce driver wa Kangata ameshutiwa, na yeye mwenyewe Kangata alisema his driver got shot ya chest. Na kama na msikilizaji, hakuna mtu hajaona hiyo picha, sababu hata ndio hiyo na waonyesha hapo. Then after Kangata wali announce kwamba mtu wao aliweza kushutiwa, kuna hii barua hii unaona hapo iliandikwa na Office of the Inspector General National Police Service in a press statement. So wakasema hivi, the end ilikuwa inasema hapa ni National Police Service headquarters from immediate release. Inasema update on incident of violence in Kisumu City and Nyahururu Town. Nyahururu Town ni huko OLKALOU. Hii ingine ya Kisumu City nitakuja hapo ikiwa the next point nikimalizana na hii ya Nyahururu. So sitasoma hii maandishi yote imeandikwa hapa sababu ya muda. Na unaona signature hapa chini iliandikwa na Directorate na Director Corporate Communication and Spokesperson of the National Police Service, date July 12th, 2026. Jana ndio polisi iliweza kufanya nini? Wakati akina Kangata wali announce mtu wao amepigwa risasi na kila mtu aliona, na kila, pia wewe unaona kwa hiyo picha ushaona. Walisema hivi kwa paragraph 4, polisi aliweza kusema aje hapo ndani tuko katikati, aliweza kusema in Nyahururu town a group of individuals attempted to disrupt a political rally by throwing stones, causing minor injuries to several members of the public, including one Joseph Gitau, who sustained a chest injury and was treated and discharged. Unasikia? And was treated and discharged. Wakiandika hiyo statement bado tulikuwa tunaambiwa ako wapi? Hospitali. Kuna watu wanasema alikufa, but mimi sijapata habari publicly ama public ya kusema alikufa, isipokuwa maneno ya watu. Mimi huwa na post na huwa naonyesha kitu ambacho niko na surety yake kimetendeka. Wakarudi wakasema contrary to some allegations there was no shooting incident. So wanasema there is no shooting incident. Halafu hapa juu wanasema kuna watu wao walikuwa wanarusha mawe to the public members including the Joseph Gitau who sustained a chest injury. Hiyo was treated and discharged. Na huyo driver ndiye alikuwa anaitwa nani? Huyo Gitau. So anaambiwa hakushutiwa, ni jiwe alipigwa nayo wapi? Kifua. So mtazamaji, ukiangalia hiyo shimo unaona hapo chest ni ya jiwe. Hiyo ni jiwe. Hii ni serikali, ni National Police Service imeweza kuandika hii barua. Wakarudi wakaandika hivi, police responded promptly and arrested six suspects. Ulisikia? Kuna mahali ulisikia walishikwa? Mimi sikusikia, hata wao siwezi sema wameshikwa, lakini kama walishikwa, serikali ilifanya kazi nzuri. Kama waliweza kuwashika wale, waliweza kufanya kitendo kipi? Kitendo kile. Who have been placed in custody pending arraignment. So tunaambiwa watu ya kwamba wameweza kuwekwa korokoroni. Msikilizaji, jana Linda Mwananchi ilikuwa Nyahururu ama OLKALOU, lakini kile kitendo kiliweza kutendeka Nyahururu ni kitendo cha ajabu. Ni asante mtazamaji kwa kuwa pamoja na mimi kwa katika hii kanda, kuwa na mimi next kanda ambayo nime na post after hii nimeweza kusisimulia sasa hivi. Asante, kumbuka kusubscribe, kulike na pia comment ili tuweze kufundishana hapa kwa pamoja na kila mtu akaweze kupata mafundisho hapa kituo chetu cha GTR. Asante kwa ukarimu wako.